Na mtazamaji, na shukran kwa kuchagua na kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Baadhi ya madereva wa lori za masafa marefu ambao wanasafiri kupitia barabara ya Juba Yei na ile ya Juba Nimule wamelalamika kuhusu tishio la usalama wao, hususan upande wa Sudan Kusini. Madereva hao wamesema kwamba wamepata mashambulizi ya mara kwa mara wanapokuwa barabarani na sasa wanataka hali ya usalama kudumishwa katika eneo hilo.
Represented to all the media. We had a problem of insecurity of our drivers, but I have just spoken to the Inspector General of Southern Sudan, who have assured me that the safety of our people, our members, truck drivers, will be from now given the first priority. He has assured me that after every 10 kilometers, there will be government army, government police guarding that the corridor from Alego to Juba.
The people who are doing this act, this rebel along Nimule, Juba Road, who are killing the innocent drivers, the motive is very clear. The motive is to disrupt the supply chain between Mombasa and Southern Sudan, so that the business community and the people of Southern Sudan opt to shift to another port, like, for example, the port of Southern Sudan, another port, and leave the port of Mombasa, which is a big loss also to our brothers in Kenya. We, people of South Sudan, we are so much in debt with the support our brothers in Kenya that have given us along when we were fighting for our independence.
Na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imezindua mpango utakaowezesha wanafunzi 51 kufanikisha masomo yao huku wakipata fursa ya kufanya kazi nchini Finland katika mji wa Tampere. Mpango huo unapania kuwawezesha vijana kuhitimu kwenye huduma za afya na vilevile kukabili tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Miongoni mwa vijana hao 51 wanaohusika kwenye mpango huo, 25 watapata shahada ya utabibu na 26 watapokea stashahada kwenye utabibu kutoka chuo kikuu cha Tampere. Vijana aidha wamehimizwa kudumisha maadili mema hata wanaposafiri kwenda nchini Finland tarehe 10 mwezi Agosti mwaka ujao.
We are competing with other countries. Ours is to make sure we are the most efficient and effective workforce they can ever find. If we do that, we are opening doors for others. Remember, you are just 50, 51. We still have so many young people in this country and in this county. Tunataka watumie hii nafasi. So you are our ambassadors.
We shall talk to honorable members, all of them, together with the executive, headed by the governor, to see whether we can establish very quickly a revolving fund. And that revolving fund, if you can be able to borrow and up to 50%, which can make you start off so that we make sure that we take as many of our children as possible.
Nashukuru sana serikali ya Mandago. Some of us are graduates. Tume graduate, hatujapata kazi. At least ametupa hii opportunity tuende huko tusome and tufanye kazi. Tunamshukuru sana.
Takumbuka Mandago katika kipindi kirefu sana, kwa sababu amewacha legacy, atawacha legacy baada ya kustaafu kwake ama baada ya kumaliza kipindi chake cha miaka 10, atakuwa ametufanyia kazi ambayo watoto wetu watatuletea manufaa katika villages yetu.
Mtazamaji, mzee mmoja katika kijiji cha Saka, eneo bunge la Balambala, kaunti ya Garissa, ametengeneza daraja bila usaidizi wa serikali, jambo ambalo limezua hisia chungu mzima na hata haswa mtandaoni. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alizuru Balambala na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hili ndio daraja la kwanza katika ukanda wa kaskazini mashariki. Inaunganisha kaunti ya Garissa na kaunti zingine kama vile Nairobi, na ina manufaa mingi kwa wakazi wa sehemu hii, hasa wale ambao wanafanya biashara tofauti tofauti. Mtazamaji, tumelinganisha daraja hili na daraja lingine ambalo limetengenezwa Hivi majuzi na mzee mmoja anayejulikana kama Siad Osman katika eneo la Saka, eneo bunge la Balambala. Mzee huyo alishangaza wengi baada ya kukamilisha daraja ambalo ni wa hali ya juu. Hakutumia chuma, hakutumia vyuma, hakutumia mambo ambayo bila shaka tunaona katika maeneo mengine, na yahitaji nguvu za kimataifa, fedha nyingi kutengeneza daraja. Lakini mzee huyo amesema kwamba amejenga kwa imani na kuchukua muda, utaratibu ambao bila shaka umefanya kukamilika kwa daraja hilo.
Baada ya kupokea taarifa kuhusu ubunifu wake wa kipekee Mzee Siad Gure, tulipanga safari ya kukutana naye. Kijijini Saka tulimpata akiwa katika pilkapilka ya kila siku. Ubunifu tunaozungumzia ni daraja hili alilojenga juu ya mto Tana bila usaidizi wa serikali na hata mashirika ya kijamii.
Tukakata mamiti ya kujenga kama ngazi. Sasa vile mnaona hai, tunajenga bandi hii miti ya ngazi ambayo iko na pembe mbili na huko ingine tena nayo. Sasa tukaanza kukorosa nini mamiti ingine, tukajenga sasa kuweka msumari, tukaendelea mpaka sasa tumepata uwezo wa kufuka ili tupate namna ya kupanda. Unaona vile sasa mnaona hii mbuzi na ng'ombe, kama sio tungetumia akili tungekuwa na shida.
Imemchukua miezi 4 kukamilisha kazi hii ambayo inaonekana ni ubunifu wa hali ya juu.
Najua mguu ya mbuzi ni kidogo, inaweza kuingia na ifunjike. Sasa wakati nikaweka hiyo mabati, nikaweka mchanga juu ili itembee mzuri sasa.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa nimechanganyikiwa nitapita aje hii bridge. Lakini wakati niliona mbuzi vile inapita, ng'ombe vile inapita, nikasema basi binadamu yenyewe inapita. And ile challenges alipitia ni vile aliwaelezea. He has no donors. Hakuna watu ambayo anawasaidia yeye. There is no one that will help him. Hata maybe even hata hakuna wale wa kufanya site visit. Even agriculture hata hawakuji. Agriculture hawakuji sio? Hawakuji. And county government kwanza wachana naye, it's on deathbed. Hawakuji, they don't even come. Hawataki kujua.
Madhumuni makubwa ya kubuni daraja hili ni usalama. Anapovukisha mifugo kama mbuzi na ng'ombe, kila mara mifugo walikuwa wakiandamwa na kuuawa na mamba. Kabla ya ujenzi wa daraja hili, amepoteza zaidi ya mbuzi 50. Ujenzi wa daraja hili umekuwa baraka kwa maelfu ya wafugaji katika kijiji cha Saka, eneo bunge la Balambala, ambapo wanafukisha mifugo bila malipo.
Niliona ikijengwa na ilijengwa kwa nguvu sana. Walienda kukata miti mbali na kubeba hiyo miti, walitumia ile kareta kubeba kuleta hapa na kusindilia hiyo miti ili ingie chini kabisa, iwe tukipita hapo juu ama mbuzi iwe iwezi tingisha ama ikaangusha mtu anga mbuzi ikaanguka ikateleza ikaumia. Walitumia nguvu mingi sana kutumia chuma kusindikisha hiyo miti. Tukaona huyo Siati ametusaidia kwa kutumia maarifa yake ya kufanya hiyo daraja ya kupitia.
Kando na ufugaji, Osman ameanzisha ukulima na hata kuajiri baadhi ya vijana ili kuchimba riziki. Imekuwa ni desturi msaada wa kimataifa kutumika na mamilioni ya pesa kujenga daraja, lakini kwa mzee Osman yahitaji muda na kujitolea kufanya kazi hii. Ama kweli hakuna dhiki juu ya dhiki. Hamza Yusuf, KTN News, Saka, Balambala.
Na kundi moja la viongozi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamewahimiza wakazi wa eneo la North Rift kudumisha amani wakati huu taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno pamoja na msemaji wa jamii ya Agikuyu ambayo inaishi katika eneo hilo Joseph Wainaina, wananchi wamehimizwa kutangamana na kutokuwa na uhasama miongoni mwao.
Mkiona akisumbuliwa kidogo, msichukue fimbo, msichukue mshale. Nyinyi mlifanya kazi yenu. 2013 mlitupea kura jamii yetu ya Mlima Kenya. 2002 mkatupea hata ingawa tulianguka. 2017 mkatupea safari ya kwanza na ikarudiwa safari ya pili. Sasa nyinyi, naomba nyinyi, hata mkiona kuna makosa kidogo kidogo, hii hapana kazi yenu kuongea. Wachieni sisi hii kazi. Hii kazi ni yetu. Tuulizane tu, ikifika tu 2022 ndio mnaweza uliza sisi maswali, lakini hii ingine wachieni sisi. Hata sasa hivi naongea hapa, wabunge wa UDA ambaye sasa watakuwa UDA wakati ukifika, wako Mlima Kenya wakitengeneza maneno ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo ningeomba tu mkiona maneno yuko huko juu, nyinyi nyamazeni, tutaulizana maswali Mungu akiweka sisi 2022 mwezi wa 8.
Na usiyumbishwe, viongozi watakuwa wengi wakiomba kura. Hiyo isiwe nafasi ya watu kukosana katika jamii. Wakati mwingine vijana wanapenda huyu, mama anapenda yule, mzee ako upande huu. Siasa tumalize kwa barabara na center, turudi nyumbani tukiwa familia, tuende kanisa tukiwa washiriki, tuko pamoja. Hii mambo ya zingine ya kuweka siasa kwa roho inaleta shida, na umesikia gavana alitushauri hapana, weka siasa kwa roho, weka kwa mapua. Ukikohoa inafanya nini? Inatoka. Ukiweka kwa roho itaweza kuleta heart attack na blood pressure. Weka penye ukikohoa inatoka, inatokea mapua ama mdomo. Tuko pamoja, ili tuweze kuwa na jamii iliyo sawa. Tunataka kuomba viongozi wa kitaifa wasitumie nafasi zao kuweza kuharibia wengine majina. Tuko na watu ambao wamehujumu nchi hii, wale wafisadi ambao wanajulikana wamekula pesa ya COVID, wamekula ya KEMSA, wamekula ya wapi. Tushughulike kwanza, hao ndio watu ambao tunataka waweze kupelekwa mahali wanahitajika. Lakini mambo ya kuweza kupaka viongozi wengine matope hapa na pale haina maana, kwa maana wananchi wenyewe ni werefu, wanajua unacheza mpira na uko offside, hata bao haitahesabuliwa. Tuweze kusaidia wananchi kuweza kupata njia ya kujimudu kimaisha.
Na askofu kanisa la Kianglikana eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, Dr. Christopher Ruto amesema joto la kisiasa linaloshuhudiwa nchini si ishara nzuri, hasa taifa linapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2022. Akizungumza mjini Eldoret, Ruto amesema pia ipo haja ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuweka kando tofauti zao ili kudumisha amani humu nchini. Alizungumza mapema leo kwenye mahojiano na mwanahabari wetu Elvis Kuskei.
Ukiwa umesalia miezi tu kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, katika siku hizi za majuzi tumeshuhudia joto la kisiasa jinsi limepanda kwa kiasi kikubwa, huku kila mwimba ngoma akivuta upande wake. Na kwa sababu hii nitamhusisha Daktari Christopher Ruto ambaye ni askofu wa kanisa la ACK hapa katika kaunti ya Uasin Gishu na vilevile kiongozi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Asante sana kwa kujiunga nasi. Katika siku hizi za karibuni tumeona wanasiasa kutoka pande mbalimbali wakitoa matamshi tofauti. Tuko wapi kama taifa na je, msimamo wa kanisa ni upi?
Sisi kama kanisa ambazo tulihusika sana katika kutayarisha katiba ambayo sasa Wakenya wana enjoy. Hata ingawa kanisa ilihusika katika kusema katiba ingerekebisha kiasi wakati wa 2010, lakini hata hivyo katiba ilipowasilishwa na kupokelewa na kufanywa kuwa sehemu ya sheria ya nchi yetu, tunafurahi kwa sababu tulihusika tangu mwaka wa 90 na hata mapema kabla ya hapo. Hata wakati wa uhuru kanisa ilichukua sehemu kubwa sana katika kushape jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo kila wakati tunapoingia katika sehemu muhimu katika siasa za nchi yetu, ni furaha yetu kwamba siasa ambazo zipo iwe siasa ambayo inaunganisha watu, sio siasa ambayo unaweza fika mahali mwanasiasa fulani hawezi ingia mahali fulani, na kama kila mmoja atakuwa anaweka mipaka yake mipaka yake mipaka yake, jamhuri itakuwa wapi? Kwa hivyo ombi letu ni kwamba wanasiasa wafanye kila juhudi na kila siku, kila mchana, kila siku uchao, wahakikisha kwamba kuna umoja kati ya watu wote, kwa sababu vyama vyetu ni vingi, lakini nchi ni moja. Na kwa hivyo ni kuomba kwamba siasa isigawanye watu kwa msingi fulani, hata kabila ama sehemu ama region ambayo mtu anatoka. Ya pili ni kwamba pia mazungumzo ama conversation ya siasa pia isikuwe siasa ambayo inaweza gawa watu kwa misingi ya Wenye mali na wenye hawana, kwa sababu ukianza kumzo hilo, siku moja utafika kila mmoja atasema, hata mwenye yako na makaa mbili tatu ama kuku mbili tatu, yule ako na moja atasema ile we ukiwa na miguu, ukiwa na tatu nne tano kuliko yeye, atasema umechukua kutoka kwake. Tunataka tutafute mazungumzo ambayo italeta nafasi ya kila mmoja kupata sehemu katika nchi hii, au mkulima au mwenye kuvua samaki na mtu yeyote yule apate nafasi yake. Na tunataka siasa ambayo itajenga watu pamoja na kujenga pia ukuaji wa uchumi wa kila mmoja, si tu wachache wawe nacho, ama wanapoingia madarakani pia kila siku tunasikia kuna corruption pale na pale, na wenye wanafaidika sana ni wale ambao tuliwachagua kwa upendo na kwa imani. Kwa hivyo tuombe tupate wanasiasa ambao kesho watapeleka Kenya kuwa nchi moja, kila mmoja apate opportunity katika rasilimali ambazo anazo ya kujijenga, kujenga nyumba yake na kujenga taifa lenye nguvu zaidi kuliko mataifa hata mengine zaidi. Hili ni ombi letu.
Asante sana. Ndio maneno yake Askofu Daktari Christopher Ruto wakitaka Wakenya sasa tunapokaribia uchaguzi wa mwaka 2022 kuishi bila kuwa na hatihati yoyote, huku vile vile akiwataka wanasiasa kuuza sera zao badala ya kupiga siasa labda yanafungamanishwa na mali au kabila la mtu yeyote. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, na la ziada narejeshea pale studioni.
Asante sana Elvis Kosgei. Na kijiji cha kitamaduni cha Rabai kilichoko mkabala na kaya ya Mudzi katika kaunti ndogo ya Rabai kimeteketezwa na watu wasiojulikana na kuacha hoi wanawake na vijana waliokuwa wakikitegemea kwa pato. Kijiji hicho chenye thamani ya shilingi milioni 3.5 kimekuwepo kwa zaidi ya miaka 10 na kimekuwa kikiwapokea wageni kila wiki, kila mmoja akihitajika kulipa shilingi 3,000. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Rabai Fred Abuga akithibitisha kisa hicho amesema uchunguzi tayari umeanza kuhusiana na tukio hilo.
Kitendo hiki ambacho kimefanyika hapa ni kitendo cha kinyama, na siamini kwamba aliyekuja kufanya kitendo hiki ametoka bara. Hapana, ni watu ambao tunaishi nao katika jamii hii hii moja, na sijui lengo lake ilikuwa ni nini, lakini ajue kwamba kuna ndoto za watu wengi sana hapa ambazo ni very innocent, amezitatiza.
Huu mradi umenifaidisha, maana nilikuwa sijui mbali, na nilipoingia kwa huu mradi nimejua mahali mbali, nimeenda kila mahali kucheza, mikutano, imenifaidisha sana. Kwa hivyo nasikia uchungu, hali nyingine ya kuwa hata siwezi kujizuia, nasikia tu kuumia roho kwa hali iliyokuwa, lakini yote twamwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndo atalipa.
Lazima tupate kondoo mweusi na kolo ambao ni kuku mweusi alafu sisi wenyewe tuwe tutatafuta ile mti yetu ambayo tumewachiwa na hao wavyere ambao wametutangulia, tuweze kuja takasa kuzima huu moto, maana hii ni moto wa Arabai wote. Sasa hiyo ni gharama kwetu kwa huyo ambaye amefanya hivyo.
Kwa wale wananchi ambao wanakaa hapa, yeyote ambaye ako na habari kamili ya yule ambaye alifanya hiyo kitendo, watusaidie, ndio itusaidie kwa uchunguzi. Na yeyote yule ambaye alifanya hiyo kitendo, tunataka kumwambia kwamba afadhali asarende mapema ndio tumchukulie hatua.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi tangia mwanzo hadi tamati. Naona wanazilizala viwanjani wanajiandaa kwa ajili ya makala hayo. Mtazamaji, saa 12 utakuwa naye Zubeida Koome. Nitarejea saa 1 na taarifa za KTN leo. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.